Nilikuwekea jana stori ya Hemedi Kivuyo, msemaji wa Geitagold, kulalamikia draw ya michuano ya Azam Sports Federation Cup ambapo timu yake ya Geitagold itakutana na Yanga. Hususan yeye alikuwa analalamika kwamba Yanga imependelewa katika draw hii kwa sababu itacheza katika uwanja wake wa Benjamin Mkapa. Na hii hapa ni sauti nyingine ya Ali Kamwe, ni kama anamjibu hivi na kumkumbusha Hemedi Kivuyo mara baada ya Yanga kuwafunga Geitagold 3-1. Hemedi Kivuyo alisikika akisema kwamba anatamani kukutana na Yanga katika hatua hii, ni kama dua zake zimelipa hivi, na Ali Kamwe anasema kwamba asilalamike chochote. Na hii hapa ni sauti yake ya Ali Kamwe, hebu msikilize hapa.
Niwaambie ndugu zangu wa Geita, na nilimsikia afisa habari wao kaka yangu Hemedi Kivuyo akisema kwamba angetamani kukutana na Yanga robo fainali. Basi Mwenyezi Mungu hana sifa ya uchoyo, mtu akipenda kulia dawa yake ni alizwe. Kwa hiyo amepewa kile ambacho alikuwa anakitaka. Huyu bwana alikuwa ameomba msiba, tutampatia msiba inshallah, akaomboleze na ndugu zake huko. Kwa hiyo hata mchezo wa mwisho wa ligi kilichowahukumu Geita ni tofauti tu ya ubora. Walitangulia kufunga, klabu ya Profesa Nabi kwenye kusoma mchezo ikaja kuleta majibu, klabu ya wachezaji wetu kwenye kuamua mchezo ikaja kuleta majibu kwenye pitch. Kwa hiyo bahati mbaya ya Geita ni hiyo, ni timu ambayo ingeenda kusumbua timu nyingine, lakini bahati mbaya wao wamekwenda fainali wakiwa kwenye mikono ya Yanga, timu ambayo sasa hivi kwa Tanzania ni kubwa na bora kuliko timu nyingine yoyote ile.